Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa?
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, tunazungumza swala ambalo limekuwa likitrend hii wiki ambapo Pastor Ng'ang'a anasemekana kuonekana, anaonekana kwenye video akimslap mtu ambaye alikuwa analala ndani ya ibada ama ndani ya service yake na ameketi vile viti vya mbele. Na of course, mpenzi mtazamaji, let's call a spade a spade and small spoon a small spoon. Let's talk about the discipline ya madhabahu ama samahani, madhehebu, that's the right term ambayo pengine nafaa kuitumia. Huenda tukamkashifu Pastor Ng'ang'a kwa kitendo ambacho amekitenda, japokuwa huyu jamaa tena amerudi na akasema anahitaji kofi nyingine. I don't know if spiritual matters also need spiritual attention ama kitu kama kile. Na mpenzi mtazamaji, when we are talking about the discipline pale kwenye madhehebu, kuna watu wamekuwa wakilalamika sana, ambapo watu wa pale mbele wanakuja wana misbehave, jinsi ambavyo kina dada, wacha si wote, disclaimer, si wote ambao wanafanya hivyo. Kina dada unapata wamekaa pale viti vya mbele, lakini hao ndio wanafanya kile ambacho wanakitaka, and so tunakosa. Nitumie mfano mzuri mpenzi mtazamaji, ya kwamba unaweza pata ni dada ako pale na miniskirt, anaekea wanaume pale majaribu ndani ya madhehebu, but wacha tuweke hiyo kando. Mpenzi mtazamaji, ambapo tunaongelea that there must be discipline, je, inafaa kuanzia na hawa ambao wameketi mbele? Because watu ambao huketi mbele kwenye madhehebu, Pastor Ng'ang'a ametuonyesha ya kwamba ama Bishop Ng'ang'a ametuonyesha ya kwamba wanaweza kuongeleshwa, and so madhehebu mengine yanasoma kitu ya kwamba not because somebody amekaa pale mbele kwa sababu ya pesa zake, kwa sababu ya gari zake, kwa sababu ya jina lake, ya kwamba hafai kuzungumziwa. I believe ya kwamba japokuwa kuna part 2 ambayo watu wanazungumzia ama part A ambayo wanasema Pastor Ng'ang'a alifanya makosa, I don't know, but kwa side ambayo nazungumzia ni side sasa ya hawa ambao hukaa mbele na wana vitendo ambavyo si sawa, hadi wale ambao ni watoto wadogo ama wale ambao wako nyuma wanakosa kujifunza. Lakini tumeona Pastor Ng'ang'a ya kwamba anajaribu kuinstill discipline. For my understanding, according to my understanding, hiyo understanding yangu kidogo ni kwamba Pastor Ng'ang'a anajaribu kuonyesha kwamba unaweza kuja hapa mbele na nikose kuheshimu cheo chako, nikuweke uwe katika discipline. I don't know if pengine that was the right way ambayo Pastor Ng'ang'a alikuwa anajaribu. Mpenzi mtazamaji, mi kukumbusha the only way unaweza tupiga support ili tupate kulipa wifi ni kuchukua simu yako, una dial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Namba yetu hupita pale kwa screen kwa sababu ya biashara na kwa sababu ya pengine unaweza taka pia kutupa tu kitu kidogo. Namba yetu iko hapo kwa description ya hii channel. Subscribe, comment, share. So do you think, mpenzi mtazamaji, Pastor Ng'ang'a alikuwa anajaribu kufanya ile ambayo wengine wanasema ni show off, ama alikuwa anajaribu kuinstill discipline? Kwa sababu the moment somebody is instilling discipline, huenda mtu akasema amejiinua, anajionyesha. Na pia mpenzi mtazamaji, tuzungumzie huyu jamaa kwa sababu amerejea pale. Maybe that person amekuwa anakuwa disturbed na mambo ya the spiritual issues, of which I think the government and people who don't understand the things of the spirit, wasomi wa Biblia wataelewa ya kwamba the things of spirit can only be understood by those who are in spirit. So I believe that if that person, that young man ama that old man was being affected by things of the spirit, I believe we should allow the person in charge, kwa sababu hakuwa hospitali, alikuwa kwenye madhehebu ama dhehebu pale, and so the things that pengine ilikuwa inamsumbua ni spiritual issues. So when we start handling things of the spirit na mwili, we will lose the direction. And so according to my opinion, mpenzi mtazamaji, nafikiria partially Pastor Ng'ang'a could be right ya kwamba alicorrect huyu jamaa, because maybe Pastor Ng'ang'a was in the spirit. I'm saying because now I'm not him, I'm trying to understand why he could have behaved this way. And so najiuliza, na utatuandikia maoni yako, unafikiria Pastor Ng'ang'a alikuwa anafanya show off ama alikuwa ana instill discipline, especially in matters spiritual things? Maybe kuna mambo ambayo alikuwa ameona ya kiroho ambayo pengine ilikuwa ina affect huyu jamaa. Na mpenzi mtazamaji, nafikiria si yeye wa kwanza kufanya kitendo hiki. Kuna kijana mwingine pia, ukisoma Acts, wale wasomi wa Biblia mtatuandikia ni chapter gani. Kuna jamaa alikuwa na attend ibada na kwa bahati mbaya pale akawa analala, anasinzia ama analala, lakini pale ambapo walikuwa wanakutania ni mahali pa juu na alianguka. Just imagine. So it is not him that maybe anafanya kitendo hicho cha kulala for the first time, but I believe spiritual matters should be handled spiritually. That might say. Lakini mpenzi mtazamaji, una ruhusa wa kutuandikia maoni yako, utuambie, je, unafikiria things of the spirit should be handled spiritually, na tuachie watu wa kiroho wa handle mambo ya kiroho, ama pia mambo ya kiroho yanafaa kuwa na limit? Do you think things of the spirit should have limit, ya kwamba tupate sasa serikali, watu wa kawaida wameingilia swala kama la Pastor Ng'ang'a na huyu jamaa? Na kabla hatujaenda sana, tumeona huyu jamaa amerudi, nitakuwekea hiyo video baadaye. Tumeona huyu jamaa amerudi na akasema ya kwamba it is not for the first time, na mimi so long as gospel inaendelea, mimi na hata nikipigwa kofi haina tatizo. Mpenzi mtazamaji, I think maoni yangu ni ya kwamba spiritual things should be handled spiritually na mambo ya kimwili yakuwe handled na mwili. That's my take. Lakini mpenzi mtazamaji wetu, andikia maoni yako, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, alafu tupige support pale tulipo wifi kwa kudial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Swali ni je, Pastor Ng'ang'a anafaa kuwa kuhandle mambo ya kiroho, na je kuna watu wanafaa kuingilia na mwili, either kuhandle mambo kama hayo ya Pastor Ng'ang'a ama mambo ya kiroho yawe handled spiritual? Should government maybe get into such a thing, ama tuachie watu ambao wanaelewa mambo ya kiroho kusaidia hawa watu, kwa sababu wangekuwa wanahitaji mambo ya kimwili, nafikiria pengine.
Me, I hate drama. I swear before God. Eh? Eh, unaona sasa? Eh, Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Eh? Si una concentrate na nini? Una concentrate na namwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Ati hukumuona? Ati kila mtu abebe msalaba wake. Sawa. Umeachiliwa. Sasa you just tell me. Hivi nimechacha hivi na mtu amelala. Na hivi nimekasirika hivi mtu amelala na akitia mbele. Me, I hate drama. I swear before God. Eh? Eh, unaona sasa? Eh, Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Eh? Si una concentrate na nini? Una concentrate na namwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Ati huko.